Wewe ni mtoto wa kiume. Mimi ili bwana leo tukiachana na masuala mengine, mimi nimeona haya mambo niyaweke wazi. Maana naona tunakoelekea tunadhalilika.
Tutakuja kuuana,
Tunashindwana,
Wewe sasa
tutakuja kuuana.
tunashindwana hapa.
Hebu tumalize mwafaka.
wewe na wewe hapo unasikia? Wewe na wewe hapo wa kiume avai shanga, anavaa cheni. Wewe ulioyaweka kiunoni manini hayo? Jamani, tumeitana kwenye kikao, hakuna anayeongea, kila mtu anamuona yuko busy na mambo yake. Wewe mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwacha nyumbani. Hapa niko na chat naye, nataka nimtumie nauli. Mimi nauli sina, si mnanisaidiaje?
Haya ndio mambo mimi wazee nilikuwa siyataki kwenye kikao. Wewe ukumtumia SMS yake na familia yake.
Hebu tulia, tulieni kwanza. Hivi hapa tumekuja kudiscuss wanawake wetu au tumekuja kudiscuss kikao chetu cha familia?
Inabidi wawepo, si ni familia ya mzee Kombo.
Familia gani wakati mimi na wewe ndo tumeza huyu huyu wote tumezaliwa
Halo?
Wewe kata Simba na
familia.
Halo?
wewe acha bwana, kwa na heshima bwana, acha.
Hapo mimi sipendi kuwa naongea.
Halo?
Haina shida.
Sasa mnasikia wazee?
Tunakuja kuuana hiki kikao.
Mnasikia?
Mimi nimeshaona.
Mimi ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuhudhuria kwenye kikao, sawa? Sisi kama tunaelewana. Kwa maana hiyo vitu ambavyo tulikuwa tunaviongelea, sawa? Mimi naona hapa kama itashindwa kufikia wakati.
Mimi unajua nimeshachoka.
Tulia tulia kwanza. Twende kwenye main point.
Yaani main point ni kwamba mzee wetu ametuachia ka tractor haka hapa kama mnavyokaona na baiskeli, sawa. Sasa hii tractor na hii baiskeli, mimi kidogo nina familia, nina watoto wananitegemea, nina na mashamba. Mnaonaje mnipe tractor mimi niendeshe ukoo wangu, alafu wewe bado hujaoa, usibishe chochote, nitakulamba makofi usiongee chochote. Wewe bado hujaoa, chukua hata baiskeli uende nayo tu, mimi mwenye familia mniachie tractor.
Alafu unasikia?
Unaongea nini wewe?
Huyu mshua huyu.
Kuachia nini?
Oya, hivi
Unasikia? Mimi ngoja niwape ushauri.
Kwanza blaza, mbona kama vile mimi mnanisahau?
Yaani hivi cha kufanya vyote tunapiga bei.
Ah.
Sikilizeni.
hivi
Tugawane.
Tugawane mali.
tuvipige bei tugawane. Hii mali sio ya kusema wewe eti.
Ila baskeli mtaniachia mimi, baskeli mniachie.
Oya, oya, oya.
Baskeli mnaniachia.
Kaa hapo kwanza kikao kiendelee. Kaa hapo.
Baskeli mnaniachia.
Tutakuja tuuane ujue.
Sawa, sawa. Sawa, kaa hapo kikao kwanza kiendelee. Kaa hapo kwanza. Ah, vipi kuhusu nyumba? Tunafanyaje sasa nyumba?
Nyumba tunagawana vyumba.
Hii nyumba inauzwa, hii nyumba inauzwa. Tunagawana tena vyumba, yani tuwe tunaishi wote hapa.
Ndio hivyo.
Mimi na watoto wanne na wewe na watoto, tuje tuishi wote hapa itakuwaje?
Watoto wanne wa kwako, watoto wa kusingiziwa wanajifanya tuna wa kwako. Wewe yule Mariamu yule ni mtoto wako yule.
Jamani tuache kelele. Ngoja sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Unajua huyu anaendelea kujilemaza.
Wewe sikiliza.
Wewe huyu anajilemaza ujue huyu.
Unalea umelea mimba za watu.
Wewe hebu ngoja. Wewe ngoja sikiliza sasa nikwambie.
Eh.
Yaani hapa tu ngoja tukae kimya kwanza tu. Tumsikilize huyu kijana wetu ambaye ni msomi kwetu, ni msomi.
Eh. She.
Ustazi, tumsikilize ustazi wetu tujue anatuambia ushauri gani.
Eti wewe unasemaje?
Nyumba hii au unaongelea hii nyumba
Hii nyumba hii yani
Nyumba.
iuzwe au isiuzwe? Wewe unasema yaani hapa
iuzwe.
eh.
Sasa utakaa wapi? Unajua unaongea vitu vya kijinga.
Wewe.
Wewe nyumba ikiuzwa utalala wapi?
Wewe blaza, vipi mbona
Fanya.
Wale wale bana.
hatukuelewi?
Alafu hii sura kwenye ukoo wetu haipo. Huyu laiti marehemu baba singekuwa amefariki angetuambia kweli huyu mtu amemtolea wapi.
Kafanana na nani?
Wewe baba.
Mimi mwenyewe namshangaa sana.
Hebu oya, oya, sikilizeni, sikilizeni ehe. Kaka mdogo wetu mwingine huyo aongee, aongee.
Eti nyumba na shauri iuze isifanyaje? Anashauri jingo na lamba makofi hapa.
Mimi nashauri isiuzwe, nikienda shule nikirudi nakaa wapi?
Sasa hii ni mtu mzima na wewe ujitegemee.
Utakaa wapi wewe? Si mtoto wa kiume utakuwa ujikaze.
Utakaa mitaroni.
Wewe huyu mtoto wa kiume anajikaza.
Wewe ni mtu mzima.
Ataishi mitaroni.
Wewe wa best wanakaa ghetto.
Mimi mzee aliacha huu urithi tuje tugawane. Kama vipi mnipe hii nikaiuze niendelee na shule.
Waganga. Kila mtu aongee.
Wewe naona hii madaftari yako hayo utabeba mwenyewe.
Yaani hivi.
Sisi cha msingi tunataka tuuze tupate na hela za kuendesha biashara zetu.
Hey, hey, kila mtu achukue, kila mtu aende akajisaidia
Ngoja sasa mimi niwaambie.
Haya,
Ngoja.
anapojua yeye.
sawa, mimi naona tu.
Yaani mimi cha kuwapa ushauri tuuze vitu vyote ila baskeli msiuze, mniachie mimi.
Sasa napoanzisha ugomvi, sisi wengine kidogo meno yakitoka tuli nyama. Haya, mimi mpaka sasa nimeshagundua nini nafanya mpaka ugomvi unakuwa unatokea. Kwenye ukoo wetu mimi nimegundua kuna matabaka hayo mawili, kuna watu weusi na weupe. Sasa sisi watu weusi kwa nini mnatutenga?
Wewe
Alafu yeye mchanganye weupe ndio mmekaa upande wa huku.
Na kwa nini utajua kwamba Donald Trump aliwafukuza watu weusi na ndio Amerika?
Yaani
Ah.
Yaani hapa mwafaka ni hivi. Hebu tusikilizane, tusikilizane jamani, tusikilizane.
wawake.
Mwafaka ni hivi. Tumuite mwenyekiti au tuongozane hapa wote twende mahakamani.
Kwani hakuandika, akugawa mali mzee?
Kwani
Sasa
Sikasema hizi mali tutumie wote.
Sikia blaza, nikwambie mimi kipindi mzee anakufa nilikuwepo.
kwamba nyumba anapewa watoto wa kike.
Aliniambia mwafaka wa hii nyumba.
Kwa wewe ndio ulimuua.
Mimi sijamuua mzee.
Kwa nini usinge aya kama alikufa ukiwa unamuona kwa nini usingemzuia asife? Unajua ndio umemuua au
Yaani mimi nasema
Sasa blaza mimi
Nishikilie nisiende kumpiga, nishikilie.
hebu tulia mjomba, tulia.
Haya, haya.
Kaa tu. Mimi namjua huyu, namjua
Haya.
Halo.
mbaya huyu. Wewe unaenda wapi? Wewe huyu kwenye mali tunamtoa huyu.
Halo, halo.
Wewe nenda, nenda. Kwenye mali huyu tunamtoa huyu.
Sasa mnasikia wewe kwamba ilikuwaje?
Sawa, mimi naondoka na baskeli.
kipindi mzee anakufa aliniachia
Njoo tumalizie kikao, njoo tumalizie kikao. Ehe.
Hiyo baskeli hiyo.
hii nyumba na hii baskeli na
Tutakuja kupigana wewe. Mimi shikeni huyu.
Ehe.
Huyu.
hii trekta.
Ehe.
Akaniambia kaka zako wakirudi wape mwafaka wa hivi vitu na kuachia kwenye mikono yako.
Ehe.
Ah, hem turudi ni mwenye fungua hii trekta ni nani?
Oa, mwangalieni yule bwana mdogo alienda kwenye trekta.
Subiri.
Sija kaondoka nalo ile trekta huko.
Kwamba mwenye funguo ya trekta
Asubiri kwanza.
Kwanza tunaweza tukawa tunabishana hapa hata hatujui hata funguo zimetupiwa wapi.
Funguo ya trekta mimi mzee ndo alinionyesha ilipo.
Au baba aliondoka nayo mbinguni.
Wewe umesema funguo?
Akuondoka nayo.
Umesema?
Alinionyesha mimi.
Uliweka wapi?
Kwa hiyo unajua funguo ilipo.
Mimi najua ilipo.
Tupangilie sasa.
Asubiri kwanza blaza nikwambie. Kipindi mzee anakufa aliniambia baskeli.
Jamani, hebu ufungue hii gari iko wapi?
Blaza mkubwa wewe ukija uchukue baskeli. Huyu kaka mdogo achukue trekta.
Si.
Akaniambia mimi vile nasoma niuze nyumba kati ya hizi niendelee na shule.
Kwamba sisi hatupati chochote.
Wewe hii nyumba.
Wewe mdogo wangu njoo hapa tuende.
Mimi naondoka hapa na baiskeli. Mimi nachukua kauli.
Asubiri.
Tunamalizia kikao. Samahani niko chini ya miguu yako, tunamalizia kikao, njoo ukae hapo bwana.
Mimi naondoka na hii baiskeli.
Mambo madogo haya yataisha.
Akaniambia wewe utaenda na baskeli, huyu atachukua hii trekta, maana niliambiwa kuna mashamba kashamlisisha.
Sasa mimi naombeni tuongee.
Sasa hayo mashamba ni kweli.
Naombeni tuongee. Naombeni tuongee sawa.
Kwamba sisi sio
Naombeni niongee, naombeni niongee.
Basi hata sisi bwana tunatengwa
Sawa, naombeni niongee, unasikia? Mimi ndo kaka wa hii familia na ndo mtoto wa kwanza.
kabisa.
Yaani bila mimi baba yenu asinge kuwepo. Sasa kwa nini mimi kama mtoto wa kwanza, kwa nini kwenye urithi nipewe baiskeli? Alafu nyinyi mnaonifuata mpewe trekta, muone kama kuna upendeleo.
Kwanza wewe ni mkubwa, unatakiwa ufight.
Wewe ni mkubwa.
Wewe unatakiwa tuoneshe njia zako za kutafuta ile kufundisha.
Wewe Jabale, wewe hapo ulipo Jabale. Wewe si una familia kabisa, wewe si ni mtu mzima na wewe. Maumri ni manamba tu, una familia, kwa hiyo wewe tayari ni mtu mkubwa.
Mimi hebu huyu anajijua, huyu mkubwa anajilemaza huyu.
Hamna blaza, sikia blaza nikwambie. Mimi mzee aliniambia kashakulishisha vyako vingi, amekusomesha sana.
Sasa wewe dogo tushaanza kukushtukia wewe.
Sasa
Hamjanishtukia.
Mbona huyu anayajua mambo ya
Mimi nawaambia
Nyaraka ziko wapi
mzee?
kweli. Mimi ndo niliyekuwepo kipindi mzee anafariki.
zilizoandikwa? Nyaraka ziko wapi? Anafariki.
Huyu
Wewe ungemwambia andike ili tuone. Hapo unatuambia tutajuaje unatunga?
mnasikia? Mnasikia? Mimi kuna kitu hapa nataka tukiongelee tukiachana masuala ya nyumba ya sawa.
anaondoka.
Kichina. Anaongea Kichina. Wewe unaongea Kichina kwenye kikao.
Nyosha mstari, nyosha mstari, waambie baba alisemaje.
Muda kumbe elimu imempeleka pabaya huyu.
Sasa tunaongea vitu vya maana, unasikia?
Elimu imempeleka pabaya. Kasoma hadi mpaka akili imerudi bana.
Unasikia? Tunaongea vitu vya maana sawa. Wewe ni mtoto wa kiume. Mimi ili bwana leo tukiachana na masuala mengine, mimi nimeona haya mambo niyaweke wazi. Maana naona tunakoelekea tunadhalilika.
Tutakuja kuuana,
Tunashindwana,
Wewe sasa
tutakuja kuuana.
tunashindwana hapa.
Hebu tumalize mwafu.
wewe na wewe hapo unasikia? Wewe na wewe hapo wa kiume avai shanga, anavaa cheni. Wewe ulioyaweka kiunoni manini hayo? Au ndo adabu ya chooni? Nyende mnafanya mpaka tusielewane kwenye kikao. Alafu mimi sasa hivi ninachokiona, marehemu bibi alinipaga urithi wa uchawi. Kwa hiyo kama tumeshindwa kuelewana, mimi naona ile nafasi nitaitumia. Nyie kwa nini mpaka sasa hivi hamjajiuliza nyie weupe mimi mweusi peke yangu? Mimi mwanzoni mimi nilikuwaga mweupe. Sema bibi alipokujaga kunipa ule uchawi, ile roho ngumu niliyokuwa nayo ikanibadilisha hadi na rangi.
Wakubwa sikilizeni wakubwa.
Mimi naona kwenye familia yetu hatutaki.
Mimi hapa naona hatutoelewana. Mimi naondoka na baskeli.
Hamna pesa sasa unaondokaje na baskeli ya huyu?
Sasa nasikia. Wewe ona njoo tulisukume ili tulitoe, alafu nasikia njoo tulisukume ili tulitoe hapo.
Unipe ufunguo. Mimi ndo nimepewa, yani ndo mahali yangu eti mahali yangu.
Sikia blaza.
Mimi naondoka na baskeli.
Ulisi leo kila
Sasa wewe baiskeli wewe si unafanya. Ona njoo tulisukume ili basi tuondoke nalo kama funguo ametunyima.
Bana mtakuwa wenyewe bana, mimi shawashindwa hii huko. Mara wewe unasema una kibuyu cha mimi naondoka na baskeli.
Sasa wewe unaondokaje na baskeli sio ya kwako?
Au tugawane tairi.